Katika vituo vya mabasi mjini Bukoba ambavyo vinapokea abiria kutoka katika maeneo tofauti ya mkoa huo, baadhi ya wananchi wanaeleza kutokuwa na uelewa kuhusiana na ugonjwa huo.
Hatujapata tahadhari yoyote ile, lakini tukipewa tahadhari bila shaka tunaweza tukatimiza wajibu wa kunanili kukaa kwa tahadhari hiyo.
Katika mpaka wa Mtukula unaotenganisha nchi ya Tanzania na Uganda, tahadhari za ugonjwa huo zinazidi kuchukuliwa.
Pia katika kukabiliana na ugonjwa huu tumeendelea kutoa elimu mbalimbali kwa makundi mbalimbali yanayozunguka mpaka, mfano waendesha bodaboda, wabeba mizigo, wafanyakazi na makundi mengine bado tunayafikia.
Kila halmashauri imetenga vituo maalum kwa ajili ya kutoa matibabu maalum endapo mgonjwa atakuwa amebainika, lakini awali mgonjwa afike kwenye kituo chochote kama ana vile viashiria aweze kupatiwa huduma, lakini na kuhakikisha kwamba anaweza akapelekwa kituo kilichotengwa, kituo tengefu kwa ajili ya matibabu mahususi.
Mbali na mikakati iliyowekwa katika mkoa wa Kagera juu ya ugonjwa huo, hali ikoje katika mikoa mingine?
Kwa ujumla mkoa umejipanga katika maeneo yote. Tuna timu ya dharura za kiafya kwa maana tunaita Rapid Response Team katika ngazi ya mkoa, lakini katika ngazi ya halmashauri, na hizi timu zote zinawajibika katika maeneo yote. Kuna timu ambayo inawajibika katika namna ya kuwapokea wagonjwa endapo kukitokea na mlipuko, lakini pia na kuwahudumia. Lakini pia tuna timu ambayo inahusika katika kuhakikisha sasa watu wanaoingia katika maeneo ya mipakani wanapata hiyo elimu na kuhakikisha sasa wanaoingia ni watu ambao wanafanyiwa uchunguzi wa awali. Endapo mtu atabainika na dalili za huu ugonjwa, atawaishwa katika kituo cha kutolea huduma ya afya ili kujua kabisa kama ni dalili hizo alizozionyesha zinatokana na huu ugonjwa wa homa ya nyani au ni ugonjwa mwingine wa kawaida. Tumejaribu kuangalia maeneo ambayo kidogo ni tunasema ni hatarishi zaidi. Kwa mfano ya maeneo ya mipakani huko tuna maafisa afya ambao kimsingi wao wanatusaidia kutoa elimu katika hayo maeneo, lakini pia wiki iliyopita tulikuwa na mafunzo kwa wahudumu afya ngazi ya jamii wapatao 79, tuliwajengea uwezo kuhusiana na namna ya kujikinga na huu ugonjwa.
Mkoa wa Kagera una mipaka isiyo rasmi na iliyo rasmi ya kuingia na kutoka kwa nchi takribani 5 za Jumuiya ya Afrika Mashariki, na miongoni mwa nchi hizo tayari kumeripotiwa ugonjwa huo. Benson Eaustace, AzamNews.